Tabaki unaishi sawa, siwezi kukuona tena, ila maisha yangu mi umeondoka nayo. Sikuwa na wewe, ila moyoni mwangu mi tabaki unaishi. Sawa, siwezi kukuona tena, ila maisha yangu mi umeondoka nayo. Kukicha ninayona jana, taswira ya kupendwa sana nimebakia nayo. Oh, oh. Jina langu la kisanii ni Rin Marii. Hiyo ni Rin Marii. Linatokana na jina langu halisi ambalo ni Doreen Mary Ann Paul. Kwa nikafupisha Doreen kupata Rin, nikafupisha Mary Ann kupata Marie. Yeah. Nimeanza mziki kwenye mwaka 2014 ndio nilianza rasmi niseme. Nilikuwa nimefikia kiwango fulani cha elimu, nikasema okay, ngoja nijaribu tena kufanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nataka nifanye kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu moja au nyingine nilikuwa nashindwa kutoa ngoma, kwa hiyo hii ndio inakuwa nyimbo yangu ya kwanza kuitoa rasmi. Haikuwa rahisi pia. Haikuwa rahisi kwa sababu mama yangu, kwa sababu nimelelewa na mama, baba alishafariki. Mama yangu angependelea, asante. Mama yangu alipendelea zaidi nifanye vitu ambavyo nimesomea, kazi ambazo nimesomea za international relations na wanadiplomasia. Kwa hiyo ilibidi tukae chini sasa tukufikie makubaliano kwamba sawa, nitasoma mpaka kiwango fulani cha elimu and then basi niruhusu, ikiwezekana nitafanya vyote, lakini lazima mziki uwe katika maisha yangu. Mi nadhani ni vitu ambavyo vinaendana kusema ukweli, kwa sababu kuna wanamziki wengi au waigizaji wengi ambao wanatumika kwa ajili ya kazi za kidiplomasia. Yaani wanamziki wenyewe, mfano kama Diamond, tunaweza tukasema ni mwanadiplomasia kwamba anaiwakilisha Tanzania katika industry ya mziki nje ya nchi. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinaoana, haviko tofauti sana. Salaam ni ngoma ambayo sijaiandika mimi. Nilienda pale Mpo Africa Studios nikaikuta, nikaipenda, nikaona kwamba niifanye kama ngoma yangu ya kwanza. Yeah. Nilipenda kwa sababu ina ujumbe wa kujishusha na kuomba msamaha, kitu ambacho niliona ni cha utofauti, kitu ambacho bado hakijaimbwa hapa nyumbani. Na nyimbo kadhaa ambazo nimeziandika mwenyewe na hizo zitatoka mbeleni Mungu akipenda. Sema nilikuwa na sasa hivi nianze na hii. Ni wengi kusema kweli. Nianze labda na ambao nilikuwa nasikiza wakati mimi nakuwa kama JD. Kulikuwa kuna Unique Sisters enzi zile. Kina Mwana FA na AY, and then yani kama miaka ilivyozidi kusonga na vile ambavyo kwa kuna wasanii wapya, na mimi ndo nikazidi kupenda. Mfano kama sasa hivi kuna Diamond, kuna Vanessa Mdee, kina Maua Sama, Nandy, Ruby, yani kila mtu anakuwa na kitu chake cha kipekee ambacho mimi kinanivutia na kinanifanya na mimi pia niingie katika hii industry. No, sijawahi kurap, lakini mziki bado unabaki kusikika kuwa mzuri, ndio maana lazima niwataje. Kusema kweli na mimi nimeliona, lakini kuna kazi ambazo zimeshafanyika za wasanii wa kike wakishirikiana. Ni chache, sikatai. Kwa na mimi mwenyewe ningependa kusema kweli kufanya kazi ya kushirikiana na mwanamuziki mwingine wa kike. Ni kitu ambacho kiko katika ajenda yangu. Ningependa kufanya kazi na Diamond na Weusi. Ningependa kufanya kazi na Vanessa, Maua Sama, Ruby na DJD kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikimadmire. Katika gospel kuna Upendo Nkone, kuna Mercy, ni wengi. Nikianza kutaja hapa sitamaliza. Honestly, kwa sababu tu as I said, siwezi nikataja wote, lakini Alikiba pia ni moja wapo. Yeah, sijui kuhusu ule mvutano, mimi si usupport, nadhani wote wako vizuri, wote wanatuwakilisha vyema, wote wameanza mbali, so yeah, Alikiba pia nafasi ikitokea definitely I would love that. Yeah. Nadhani sometimes inajenga, sometimes inabomoa. Ni vile ambavyo watu mashabiki wanachukulia utimu wenyewe. Kwa Bongo niseme labda zaidi inakuwa katika kubomoa, kwa sababu inakuwa sasa wanafanya inakuwa personal, kwamba wanaanza kuattack watu katika sasa maisha yao binafsi na nini, yani inakuwa ni utimu ambao unakuwa umepitiliza. Lakini utimu katika kazi ni mzuri kwa sababu unapata changamoto wasanii wenyewe kujipanga kwamba kweli huyu mtu fulani ametoa kazi nzuri, ngoja na mimi nijisukume nitoe kazi nzuri zaidi. Yeah. Ambazo nimeshazikamilisha ukiachana na Salaam ziko mbili niseme, ambazo Mungu akipenda zitatoka mwaka huu. Yes. No, moja ina audio na video tayari, nyingine ina audio peke yake. The only exclusive niseme ni kwamba video, I mean, sorry, I mean audio moja nyimbo ameproduce na Real, lakini kwamba nimeshoot wapi na usini nimefanya na nani, hiyo nitaiacha ifahamike ikitoka. Lollipop ni producer mzuri sana. Kazi ambazo amezifanya ni nzuri. So na mimi pia niliposikia tu hiyo nyimbo ya Salaam, I'm like yes, naomba niifanye hii.
Katika kuingia katika gospel kabisa siwezi nikasema kwa sasa, lakini ningependa ndio kutoa nyimbo kadhaa ambazo zitakuwa ni za gospel, kwa sababu hiyo pia ni sehemu ya maisha yangu na mziki wangu una reflect, mara nyingi na reflect vitu ambavyo viko katika maisha yangu. Yeah. Labda ambacho kimewahi kunitokea labda tuseme ni kwamba unaweza ukawa tayari una kazi yako alafu unaona kazi ya msanii mwingine imetoka alafu kidogo kama imefanana na ya kwako, na kwa sababu wewe bado hujaitoa, then ukitoa then kuna uwezekano ukaambiwa wewe umekopi. Yeah. Imepokelewa vizuri, napata feedback nzuri kutoka kwa watu wengi, kutoka kwa marafiki, wanafamilia na hata watu ambao siwafahamu ambao wamepata kazi, I mean, wamepata nafasi kuisikiliza. So nashukuru sana kwa support ambayo nimeipata mpaka sasa hivi, kusema ukweli. Nashukuru sana kwa support yenu. Naomba kwamba endelee kunisupport kwa sababu safari ndio kwanza inaanza. Wanaweza wakaangalia video yenyewe iko YouTube sasa hivi ya Salaam, wakitype in Rin Marii Salaam wataiona. Wanaweza wakanipata Instagram kwa username itsrinmarii, hiyo ni ITSRINMARII. Wanaweza kaja huko basi tukaenda kuzungumza na nini, wakanipa marks za video yangu.